Na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Homa Bay wameonyesha wasiwasi wao kufuatia joto la kisiasa ambalo limeshika kasi katika kaunti hiyo, hasa kuhusu kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana. Viongozi hao wanasema hali hiyo itatatiza utendakazi na kuleta chuki na uhasama miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. James Latano akiwa Homa Bay anatujuza zaidi.
Ndivyo taswira tunakutana nayo kwenye baadhi ya mikutano ya kisiasa katika kaunti ya Homa Bay. Kampeni za mapema zikishika kasi katika maeneo mbalimbali katika kaunti hii, licha ya kuwa bado imesalia takriban miezi 16 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika.
We are still working. The government has not stopped. And if you remember, the party leader of ODM, Honorable Raila Odinga, came to Homa Bay about 2 weeks ago. And his message was, we must stop campaign for 2022. Right now, the concern is with the BBI. We want to concentrate on passing the BBI, and the year 2022 will come. So we urge everybody who is coming to Homa Bay to campaign for 2022 to slow it down and let the government continue to work until the time for politicking starts.
Hali ni sawa na hiyo katika bunge la kaunti hiyo, ambapo wakilishi wodi hawawezi kuendeleza kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa sababu ya kampeni za mapema ambazo zinaendelea katika sehemu zao za uwakilishi.
I think there's a lot of activities, political activities that are going on in the county, but I think this is not the best idea. One, we still have about 17 months to go. And the people of Homa Bay who elected us in these positions are waiting for us to deliver on the promises that we gave to the people.
Wiki iliyopita uhasama ulizuka miongoni mwa vijana katika mji wa Homa Bay, rabsha ambazo zilisababisha mmoja wa viongozi wa vijana kukamatwa. Kulingana na mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM John Mbadi, ambaye pia ni mwania kiti cha ugavana Homa Bay, amewarai wagombezi wenzake kudumisha amani na heshima miongoni mwao.
But where we are, 2021 is usually the year of politics. A year to election is not too early for political events to start taking shape. We are only disadvantaged because this year we are just coming out of a pandemic, and so it has had a beating on our economy and our general life, way of life. But this is not a year that one would have considered as too early for campaigns to start kicking off.
Ingawaje bado hamna visa vyovyote vya uhalifu ambavyo vimeripotiwa katika kaunti hii, viongozi wa eneo hili wanaamini kwamba ni heri kuziba ufa badala ya kujenga ukuta. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.